Wanaume wengi tukishafikaga miaka 35 na kuendelea huwa hatupendi drama, hatutakagi drama. Kwa hiyo hichi kitu wanawake mkielewe, we don't like drama kwa sababu tumeshazurura sana, tumeshasikiliza mengi, tumeona wengi walioanguka, tumeona wengi waliogonga ukuta, tumeona wengi waliowakuta. Kwa tumejifunza mengi. At this time kilichopo katika akili yetu ni kwamba okay, now how do I start up my family? How do I settle down? So that time hatutaki drama. Nimekutumia message WhatsApp, umeniblue tick mara ya kwanza, mara ya pili, natembea block number, tupa huko. Nimekupigia mara ya kwanza upokei, kesho yake nikakupigia tena upokei, block, delete. Oh, sijui nakutumia message leo, unachukua siku 3 kujibu, block, delete. Oh, sijui nimekupeleka dina mara mbili, nakupigia vipi, mwafaka wetu ukoje? Unaanza kuniambia stori za give me time, I'm thinking about it. You have your time, we don't, hatutaki drama. Block, delete. Kuna hao wengine ambao wanapenda kuigaiga sinema za Hollywood. Unakuta msichana anakuambia eti open for me the door. Mikono yako iko wapi? Mikono yako iko wapi? Eti nifungue, usiponifungulia mlango mimi kwangu sio romantic. At this age of time you guys are still thinking about romance. Romance, anyone can fake it. Anyone can fake romance. In fact, hakuna watu wanaojua kufake romance kama wanaume ambao wanachezea wanawake. Wanajua sana romance. Lakini wanaume ambao wako serious, they don't have time for your drama. Nifungulie milango ya gari. Nifungulie. Oh, mimi kama una kiasi fulani benki, siwezi nikaolewa na wewe. Wewe una shilingi ngapi? Kama una gari, siwezi nikawa na mwanaume ambaye hana gari. Babako analo. Na kwenu mna mangapi? So kuna vitu vingine hivi ni necessary things, huwa viacheni. Sasa kuna hawa wengine unakuta mwanamke anakuzungusha, eti ana play hard to get on who? Kwani tunacheza kombolera hapa? Tunacheza kombolera? Kuna hao wengine ambao wanajiwekea standard, ni baby mama. Kuna mtu mwingine mtoto mmoja, mwingine watoto wawili, eti anajiwekea standard. I want a man of this caliber. Caliber, wewe mbona ukuwa nazo ulivyokuwa una wewe mbona ukuwa nazo? Baby daddy wa kwanza ulikuwa huna caliber, huna discipline. Umezalisha mtoto wa pili nje ya ndoa, huna discipline. And now nataka niwe serious na wewe. Ati sasa hivi unajifanya una standards za kwio. You understand? So don't waste our time. Tusipoteane muda, tusipotezeane muda. At this time, honestly you guys, miaka inaenda. I'm telling you. Juzi juzi tu hapa tulikuwa tuna ndevu, sasa hivi tunazo. Miaka inaenda. Na nawahakikishia huu mwaka unaisha kuna watu hawaolewi kwa sababu tu wamejiwekea standard. Hamkawahi kunichukia. Le Professor, ukikasirika kasirika bwana, mimi sili kwenu. Sili kwenu.